Shima Imana kubwo kubaho kwawe.
Mungu akikuita manake iko na jambo yenye atakupatia.
Imana iguhamagaye bivuze ko hari ikintu igomba kuguha.
Hauwezi kuya mbele ya Mungu ukatoka mikono bure.
Ntushobora kuza imbere y'Imana ugasohoka imbokomboko.
Na ninaamini siku ya leo Mungu ameandaa kitu kwa ajili yako.
Ndizera uyu munsi Imana yateguye ikintu ku bwawe.
Kuanzia siku ya tatu tunazungumzia somo iliyo na kichwa
Guhera ku wa gatatu turiko tuvuga icigwa gifise umutwe w'ijambo
jina mpya
izina rishasha
na imani. Na imani
n'ukwizera
ndani ya ujio.
mu kazoza.
Jina ikikuya inakuyaka badilisha ujio.
Izina niryaza iza guhindura kazoza.
Haleluya.
Amen.
Banambia Yakobo,
Babwira Yakobo,
hautaitwa tena Yakobo, lakini utaitwa Israeli.
nuza kwitwa Yakobo ariko uza kwitwa Isirayeli.
Ni kusema hivi,
Bivuze ati
kale yako
kahise kawe
ilikuwa ya mwizi,
karakubusuma, ububeshi,
ya msema bongo, ya mtu wa kujitafuta tafuta juu aishi,
umuntu yirondera kugira ngo abeho,
lakini ujio yako ni ujio ya mubarikiwa,
ariko kazoza kawe ni kazoza ko guhezagirwa.
ni ujio ya mshindi,
Ati ni kazoza k'intsinzi.
ni ujio ya mtu aliye na agano na Mungu.
Ni kazoza ko umuntu afise amasezerano n'Imana.
Sasa wewe unayepata jina, inakulomba uamini ya kwamba hii sekonde niko naishi njo point ya demarcation,
Rero wowe waronse iryo zina bisaba ko wizera yuko uno segonde nkibayeho, ati niwo mwaka wo gutangura,
njo point yenye inatenganisha kale yangu na kesho yangu.
niwo mwanya wo gutandukana kahise kanje na kazoza kanje.
Mati kama mukale nilikuwa msema bongo, nilikuwa wabure, nilikuwa kuzarauliwa,
Nimba muri kahise nawe urandi umubeshi wo gutabwa,
hii kesho mimi naingia ndani
ati ejo ninjiye bushasha ndafise ubwiza.
niko na utukufu. Wewe njo unaiamini,
Ni wowe ubyizera, ni wowe ubyemera,
wewe njo unaiitika, wewe njo unaiambia batu, njo unaanza iishi.
ni wowe ubwira abantu, ntugitanguye kubibamo.
Haleluya.
Amen.
Neno wala jina ni nini?
Ijambo cyangwa ngo izina ni iki?
Jina
Izina
ni alama ambayo inafanyaka waite mtu.
ni ikimenyetso gikora umuntu cyangwa bigira umuntu bamuhamagare.
Mu français banasema c'est un nom est un signe verbal
Mu Gifaransa bavuga ati ni ikintu gituma umuntu
donné pour identifier,
bamuha kugira ngo bamuhamagare,
pour appeler, pour révéler
kugira bamuhamagare, kugira ngo ahamagagwe.
ou désigner une personne. Ya, niseme ni alama ya msemwa
Ati ni ikimenyetso kivuga
ambayo banatoaka ili ba identifier,
batanga kugira ngo bakwerekane.
identifier mkiswahili, bapatie anwani.
Ati bagwe ugere karangamuntu.
Amen, hein?
Amen.
Baite, bafunue
Baguhamagare, bugurure
mutu wala kitu wala mahali.
umuntu canke ikintu canke ikibanza.
Yani ni alama tu ya mfano Lucien,
Ati ni ikimenyetso nk'akapolisi David, Dorcas.
David, Dorcas. Kama iko humu mmoja, nikisema David, yeye njo mimi naita.
Nimba harimo kimwe mvuze David ni we mpamagaye.
Ile neno mimi nasema inaturuhusu tumutenge na wengine watu,
Rirya jambo mvuze bitwemerera kumutandukanya n'abandi bantu,
tumuidentifie yeye peke mu watu ba mingi.
tumwemeze we ubwiwe mu bantu benshi.
Njo mu Kifaransa ile.
Aho ni mu Gifaransa babivuga,
Lakini kibibilia neno jina
ariko muri Bibiliya ijambo izina ntabwo ari uko.
haiko vile. Kibibilia jina
Muri Bibiliya izina
inakiaka funua anwani ya ndani.
ati iza guhishurira akahise ka kera.
Bakisema jina, panaona nguvu yenye inafichwa ndani ya mtu.
Bavuze izina Baba babonye inkomezi yihishije mu muntu.
Banaona identité yenye inafichwa ndani ya mtu.
Baba babonye karangamuntu yinegeje mu muntu.
Wakati Isaya iko anatabiri juu ya kukuya ya Yesu,
Mu gihe Yesaya ariko aravugishwa bwo kuza kwa Yesu,
Isaya 53
Yesaya 53,
anasema nani ataamini maneno tuliambiliwa na Mungu?
Mbe ninde aza kwizera amajambo twabwiwe n'Imana?
Ni kwamba Mungu mkubwa
Nuko Imana ikomeye
alikomala alitokea sagisi kamuti kadogo kenye kanaota mudesert.
Imana yaserutse nk'igiti kimeze mu bugaragwa.
Aseme akukuwaka na aspect ya kupendeza.
Ati ntiyarafise ishusho ibereye.
Yesu wa kweli sasa alikuwa kumkudunia.
Yesu w'ukuri igihe yari ku isi
Hakuwa na vimandevu vya mingi sasa kisi unaona aseme mbogare tipe mwa unaona ba Yesu wa mfilme.
ntabwo yari afise ibyanwa byinshi. Aba Yesu muri filime zo bakurikirane neza, ntibabona umuntu mubi,
Aba chakula yake mtu wa mubaya. Sasa tu mwanaume mmoja mwenye iko na mapake mtumbu.
babona umuntu afise ibintu ngaha ku gikiriza mu nda, umusore akwiye.
Mwanaume kabisa anaenea. Lakini Yesu, Isaya anasema hakukuwaka na aspect ya kupendeza.
Ariko Yesu, Yesaya avuga ati ntabwo yarafise kamere ko kubererwa.
Ndio maana hata Yuda anasema mfanye attention, mfanye attention.
Na Yuda avuze ati muragabe,
Tunaenda kule kumulima Mzeituni, mungoye nimupatie bizi.
ati ku musozi wa Mzi, ati nimurindire ndamuhe,
Kama sikumpatia bizi, utamwacha, utabana matie.
ntamuhaye uzofata Matayo.
Haleluya.
Amen.
Lakini hata kama alikuwa vile, alikuwa na jina tofauti na majina zingine.
Naho yarameze uko, yarafise izina ritandukanye n'ayandi mazina yose.
Yohana anasema walipokuja kumchukua,
Yohana avuga ati baje kumufata, abantu baramwegera, ati murondera nde?
watu wanamsogelea, akawauliza Mungu anatafuta nani? Bakasema tu Yesu wa Nazareti.
Yesu wa Nazareti.
Pote pale pale bakaanguka chini.
Aho nyene baca bagwa hasi.
Jina inabeba asili, anwani ya ndani yenye wengine habaone.
Izina ifata kamere k'indani abandi batabona.
Mungu akikupatia jina, anakupatia anwani moya ndani yako,
Imana iguhaye izina ibiguhaye kanaka runaka muri wewe,
anakupatia nguvu moya yenye wewe haujue na wengine hawawezi iona.
ibiguhaye inkomezi wowe utazi n'abandi badashobora kubibona.
Acha hii mwaka hivi ngali kumwanzo, Mungu akupatie jina yenye kila adui yako akisema aanguke mbele yako kwa jina la Yesu.
Reka uno mwaka ko tukiri ku ntango, Imana iguha izina, izina n'umwansi wawe yorivuga aca atembagara hasi mu izina rya Yesu.
Biblia ikisema jina mpya,
Bibiliya ivuze izina rishasha,
inaona identite ya ndani ile yenye mwanadamu hajue, yenye Mungu tu ndio anajua.
ikibona karangamuntu y'indani umwana w'umuntu atazi ariko bizi Imana gusa.
Acha Mungu arevele identite yako ya kweli hii mwaka.
Reka Imana ivyure karangamuntu yawe,
Batu bakuone mu kweli ya maisha yako, hapana mu realite.
abantu bakubone mu kuri k'ubuzima bwawe.
Wacha kuko différence entre ukweli na kweli.
Hariho itandukanirizo hagati y'ukuri n'ukuri, kuba mu kuri n'ukuri.
Ya, mu français ndio réalité na vérité.
Mu gifaransa ati ukuri no kuba mu kuri.
Réalité njo yetuko tunaona sai.
Ukuri nivyo tubona mu maso.
Kama uko crise, uko crise.
Nimba ata amafaranga ufise ntayo ufise,
Kama uko na heshima, uko na heshima.
ufise icubahiro uragifise, utabifise ntabyo ufise.
Kama haunayo, haunayo. Kama uko bure, uko bure.
Nimba uri ubusa uri ubusa,
Kama hauna gari, hauna gari.
ata muduga ufise ntawe ufise.
Kama uko célibataire, uko célibataire.
Nimba uri célibataire uri umuselibateri.
Unasikia?
Uravyumva?
Njo réalité ile.
Uko nukuri.
Lakini kweli njo ile yenye Mungu anasema, njo ile yenye Mungu alishakupangia, njo ile yenye Mungu atatimiza.
Ariko mu kuri nibigi Imana ivuga, nibigi Imana yateguye, nibigi Imana iza gushitsa.
Na ile kitu yenye Mungu atatimiza njo inaitwa jina mpya.
Muri kirya kintu Imana iza gushitsa nivyo bitwa izina rishasha.
Haleluya.
Amen.
Mungu anaanza kwanza anaikwambia.
Imana ibanza kubikubwira.
Ndio maana katika Ufunuo banasema
Muhishurwa batubwira ati
ndakupatia lijiwe ya mweupe, na kuile lijiwe kuko jina ya mpya.
nzoguha ibuye ryera, muri iryo buye hari izina rishasha, ariko iryo zina rishasha nta muntu n'umwe arizi atari wewe waryakiriye.
Na ile jina ya mpya hakuna mwenye anaijua isipokuwa wewe mwenye uliipokea. Sio kama mtu anasikia.
Sinzi ko hari umuntu ariko aranyumva.
Mu antiquité
Mu kahise kera,
zamani, ile wakati wa Yesu, wakati wa Yohana, balikuwaka banafanya,
muri cya gihe cya Yesu, mu gihe cya Yohana, bahora bakora,
papa magistrat anaweza jua hii mambo sana kutoshinda.
Papa magistrat arazi ico kintu,
Banakamata majiwe ya mweupe
bafata amabuye yera
na majiwe ya mweusi, njo zilikuwaka zinaakite watu wala zinabahukumu.
n'amabuye yirabura, nivyo byacira urubanza abantu,
Banatia musaki, banakwambia jugement yetu njoi, tia mkono muisaki, lijiwe nye utaleta njo itakupatia swate unakufa wala unapona.
bakaca babishyira mu gasaho, ati urubanza rwacu ni shira ikiganza muri ibuye uza kuzana niryo rigucira urubanza, upfe cyangwa ukire.
Banatia, ukitosha lijiwe ya mweusi
Bakaca bashiraho, niwakuraho ibuye ryirabura wenyene uba wiciye urubanza, baca bakwica.
unajihukumu wewe peke, banakuwa. Ukitosha lijiwe mweupe manake unahesabiwa haki,
Niwasohora ibuye ryera, mu majambo make uba uharuwe ukuri, ntugipfuye.
hautakufa tena.
Kandi
Na kama ulikuwa mtumwa unawekwa huru.
nimba wari umuja uca widegemvya.
Na kama ulikuwa haujaliwe neema ya kufanya vitu fulani,
Nimba utari ufise ubuntu bwo gukora ikintu runaka,
unakuwa na uwezo ya kuifanya.
uca ugira ubushobozi bwo kubikora.
Sasa mimi na wewe kanisa, aliyetupatia uwezo ya kuwekwa huru, ya kuitwa watoto wa Mungu, ya kukuwa na dua ya baraka zote za Ibrahimu, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareth.
Nawe shengero, ubushobozi yo kwidegemvya, yo kwitwa abana b'Imana, yo kugira uburenganzira bw'imigisha yose, yitwa Yesu Kristo wa Nazareti.
Wakati uko na Yesu ndani mwako, huyu Yesu anakupatiaka jina yenye iko tofauti na jinsi dunia ilikujuaka.
Mu gihe ufise Yesu muri wewe, uyu Yesu aguha izina ritandukanye n'uko isi kumenyereye.
Hii jina inakuyaka funulia dunia kile kenye uko ndani yako, kenye Samuel nawe peke ujue.
Iri zina riza kwishurira ishi kijya uri muri wewe, ico nawe utazi.
Jina ya Yesu ndani yako njo inakupatiaka assurance ya kusema sitakufa masikini, niko tajiri.
Izina rya Yesu muri wewe riguha ukwemerwa, rivuga ati sinzoba umukene, nzoba umutunzi.
Jina ya Yesu ndani yako njo inakupatiaka assurance ya kusema kama mwaka jana halikuwezekana, hii mwaka pamoja na Yesu vitawezekana.
Izina rya Yesu muri wewe riguha ukwemerwa ati mu mwaka uheze byaranse, ariko uyu mwaka hamwe na Yesu biraza gushoboka. Amen.
Jina inafunua siri ya nguvu yako.
Izina ryihishura amabanga akomeye.
Haleluya.
Amen.
Jina pia inakuyaka funua asili ya mtu.
Izina iza kugurura kamere k'umuntu.
Kuko majina yenye bakisema pa watu huyu ni Katange.
Hari amazina bavuga uyu muntu ni Katanga,
Banasema mwingine anasema huyu ni Murundi.
ati uyu ni Umurundi,
Banasema ingine huyu ni Tanzania.
ati uyu ni Umutanzaniya,
Huyu ni Mkongomani.
ati uyu ni Umukongomani.
Sababu jina inapatiaka mtu asili fulani.
Kuko izina riha umuntu kamere.
Na kuko jina yenye wakisema ulimwengu wa kiroho inasema huyu ni wa Yesu.
Hari izina baguhamagaye mu isi imwe bavuga ati uyu ni uwa Yesu.
Acha jina lako ikuwe identifie mulimwengu ya kiroho kama mtu amubebaye Mungu mzima ndani mwake katika jina la Yesu Kristo.
Reka izina ryawe baribone mu isi y'imwemu nk'umuntu atwaye Imana nzima mu izina rya Yesu Kristo.
Siku moja watoto mbili ya Skewa,
Umunsi umwe abana babiri
wana wa Skewa, banafika mbele ya mtu wa mapepo.
abana ba Sikewa bashika imbere y'umuntu w'abadayimoni, babwira umuntu w'abadayimoni ati wesha turakwirukanye wa dayimoni izina rya Yesu.
Banaambia mtu wa mapepo, we tunakufukuza pepo kwa jina la Yesu. Mwenye Paulo iko anahubiri.
Ujya Paulo ariko arabwiriza,
Mapepo zikamwambia hivi,
abadayimoni babwira
bwana,
ati sha
watufukuza.
muratwirukanye, uwo Yesu uriko uravuga uramuzi?
Unajua ule Yesu mwanasema tunamjua na tunajua nguvu yake.
Twe turamuzi kandi turazi inkomezi ziwe.
Na Paulo moko nasema mjeshi ya Yesu iko generale ule akituambia tutaka tunakimbia sana.
Kandi uwo mwami uvuga mu ngabo za Yesu n'umusheye avuze ati tuveyo tuca twiruka.
Sasa na nyie mko banani?
None mwebwe mwe muri bande?
Tunawaangalia kuliste.
Turabaraba ntitubabona mu kibanza na kimwe.
Hatuwaone fasi. Muko banani?
Mwe muri bande?
Biblia inasema mtu wa mapepo alirekipere bale batu akabapika.
Bibiliya itubwira ati afata bajya abantu arabakubita.
Kwa nini?
Kubera iki?
Asili yabo haikujulikana mulimwengu wa kiroho.
Kamere kabo ntikigeze kamenyekana mu isi y'impwemu.
Ijapokuwa Baraka zote Mungu alishaka tuzipatia.
Imigisha yose yaramaze kuyiduha.
Ephésiens 1:3.
Abefarisayo, Abanyefeso 3 ati ahezagirwe Imana,
Abarikiwe Mungu, abarikiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Imana Data wa Yesu Kristo yaduhezagiye n'imigisha yose mu mpwemu mw'ijuru muri Yesu.
aliyetubariki na baraka zote katika roho ulimwenguni ndani ya Yesu. Ukipata jina yenye ina révéler asili yako ya mbinguni, kyote kenye utaréclamer mbinguni, mbinguni itaachilia, maana itaona jina yako inaandikwa kama vile aliye na haki.
Niwaronka izina ivyura kamere kawe mw'ijuru, ico uzokwatura cyose mw'ijuru, ijuru rizorekura, ikirere kizobona izina ryawe riravyandikwa.
Kuanzia leo uwe mwenye haki wa baraka za mbinguni kwa jina la Yesu.
Guhera ubu rero w'umugororosi izina rya Yesu yatuye ku buzima bwawe,
Natabiri juu ya maisha yako, hata kama mbingu zinaweza kufungia wengine, kwako mbingu ziachilie, maana wewe una asili ya mwana wa Mungu.
naho isi yoboyeho ariko ijuru rirekure, kuko wewe ufise kamere k'umwana w'Imana. Yego,
Mungu akikupatia jina mpya, anakupatia utajiri yote.
Imana izoguha izina rishasha, izoguha ubutunzi bwose,
Parce que anachange origine ya nguvu yako,
ibihinduye karangamuntu yawe,
anachange asili yako.
ibihinduye kamere kawe.
Ya pili pia, ya tatu, jina mu Biblia inaonesha pia tabia.
Icya gatatu, izina muri Bibiliya iba yerekanye ingeso.
Ambia jirani yako change tabia.
Bwira mugenzi wawe ati hindura ingeso, hindura ingeso.
Change tabia. Kama Yakobo alikuwa Yakobo usurpa, unajua usurpateur ni kusema nini?
Urazi Israel
Mwizi.
igisuma
Akisema aanze kukuambia maneno.
atangwe kubwira amajambo,
Renard wa mule corbeau et le renard alisema bongo.
ujya rena ngo yavuze ububeshi,
Atakutapa bongo. Kumbe anasema tu akuibe.
araza kukubita ububeshi kugira ngo akwibe.
Ndio maana jina inakuyaka onesha tabia ya mtu.
Niyo mpamvu izina iza yerekana ingeso y'umuntu.
Kama uko na jina ya sutwa, donc banajua kama sutwa akianza sema hapa atasema maneno ya bongo yenye haiwezi leta msaada.
Niba ufise izina y'ubusutwa, baba bazi ati uyu muntu atanguye kuvuga araza kuvuga amajambo y'ububeshi bidasaba gufasha, bidasaba, bidazana n'imfashanyo.
Ukipata jina ya mpya, tabia inachange.
Niwaronka izina rishasha, ingeso zirahinduka.
Mwenye alikuwa anasema sema mingi vya bongo hata sema tena.
Wahora avuga byinshi by'ububeshi nasubira kuvuga.
Fanya ange na jina.
Wewe uragaba n'izina.
Unajua mie
Urazi
nilikuwa na kigugumizi moya
nari mfise ikintu bita ikigugumizi giteye ubwoba,
ya hatari. Mesiku Mungu alinifanya mhubiri,
ariko Imana imaze kugira umuvugabutumwa, ikigugumizi kiragenda.
kigugumizi kaenda. Haleluya.
Amen.
Kama uko na jina,
Nimba ufise izina,
inabidi ile jina ioneshe tabia ya mpya.
bisaba ariko iryo zina ryerekana ingeso nshasha.
Haleluya.
Amen.
Tunaitwa Wakristo, jina yenye hatukukuwaka nayo mbele,
Twitwa abakristo, izina tutari dufise aho hambere, ubu turi abakristo.
na hivi tuko Wakristo, inatupasa tabia ya Kristo njo ionekane maisha yetu.
Bisaba yuko ingeso z'ubukristo ari byo bigaragara mu buzima bwacu.
Kama ni ingine tabia njo yenye iko naonekana,
Nimba ari iyindi ngeso igaragara, ni ikibazo.
inakuwa shida. Haleluya.
Amen.
Wakati Biblia inasema jina,
Mu gihe Bibiliya itubwiye izina,
inasema pia mamlaka.
ibivuze ubutware.
Mungu akupatie jina ya mamlaka kwa jina la Yesu.
Imana iguha izina ry'ubutware.
Unisikie.
Aralarara.
Nasema hivi, Mungu akupatie jina ya mamlaka kwa jina la Yesu.
Ndavuze ati Imana iguhe izina ry'ubutware mu izina rya Yesu.
Kote kwenye utapita ukwe autorité.
Aho uzoca hose bakubona umuntu ushinga amateka.
Unajua kuko ingine majina yenye ukikuwa nayo atokwa maana
Hari andi mazina uyafise nawe utari uw'agaciro, uzoguma wicaye ari inyuma, kacuza ukabyimbagurika.
utakuwa tunakala kule nyuma. Unakuya unavimba vimba, unavimba vimba. Watu protocole anasema mumutie kule.
Protokole ati nimushire hariya.
Na kuko ingine unafika, tu reflètes une autorité.
Ariya arandi mazina umaze gushika batawara umuntu w'agaciro.
Mungu akupatie jina ya mamlaka.
Imana iguha izina ry'ubutware.
Mwenye anakuona akusamini kama vile une autorité.
Umuntu akubona aguha agaciro k'umuntu ahambaye.
Unajua tuko watoto ya mfalme.
Turabana b'umwami.
Na ndio vile anasema mu Psaume 82.
Ati muri Kuvayo mirongo
Asema nilisema muko wafalme.
Muri Zaburi 88 na 2.
Muko mnakufa sawa watu wa kawaida.
Muriko mupfa nk'abantu basanzwe.
Tuko batoto ya mfalme.
Ati turabana b'umwami,
Tuko na mamlaka.
dufise ubutwari.
Jina yako lazima iimpacte dunia,
Izina ryawe ni ngombwa ko ikanga isi,
mais aussi iimpacte ulimwengu wa kiroho.
binyiganize n'isi y'imwemu.
Maombi yako inakuwaka na nguvu wakati wewe peke uko na nguvu.
Amasengesho yawe afise inkomezi mu gihe wowe ubwawe ufise inkomezi.
Haleluya.
Amen.
Wakati uko na nguvu, njo maombi yako
Mu gihe ufise inkomezi ni igihe amasengesho yawe.
inakuwa na nguvu. Siku moja
Umunsi umwe
Elisha
Elisha
iko kwa maombi kwenye mlima
ari ku masengesho ku musozi
pamoja na mtu wake wa kazi, yani Gehazi.
hamwe n'umuntu wiwe w'akazi ari we Gehazi,
Biko maombi, maombi, maombi.
bari mu masengesho.
Après mwanamke Msunemu anakuya mbio sana kushaa.
Hacaza umugore runaka aza mu muvuduko mwinshi, akamubwira ati
Anamwambia sikukwambia yako nipatie mtoto.
sinakubwiye ngo
Sasa mtoto wangu anadai.
umwana wanjye arapfuye.
Sikia vyenye Elisha anafanya.
Umva ibyo Elisha aca avuga.
Elisha anaambia Gehazi, mtumishi wa Mungu, kuya, kamata fimbo yangu, kimbia kule, uende ufike pale, uitie yule mtoto, atafufuka.
Acabwira Gehazi ati mukozi w'Imana, ingo, fata inkoni yawe, iruka, genda ushike hajya, ushire hejuru y'umwana, araza kuzuka.
Ule mama akasema,
Ujya mu mati,
sina habari za Gehazi.
ni amakuru ya Gehazi,
Sijui kama Gehazi ni mtumishi wa Mungu wala yeye.
sinzi ko Gehazi ari umukozi w'Imana canke bite.
Mwenye anipatia mtoto ni wewe Elisha.
Umuntu wamaye umwana ni wowe Elisha, je ndagufashe.
Mimi nakubana. Elisha, Gehazi kama ataenda mbele aende mbele.
Gehazi nimba agenda imbere agenda imbere, ariko cenzanana nawe.
Lakini mimi ndakuya na wewe. Gehazi akaenda.
Gehazi aragenda, arashika, afata ya nkoni
Anafika. Anakamata baton, fimbo. Anatia kwa mtoto.
ashira kuri urya mwana.
Alifufukaka
Yarazutse.
juu ya nini?
Kubera iki?
Alors alikuwa maombi na 40 jours.
Kandi yari mu masengesho, arasenga arasenga.
Baba, baba. Ambia Mungu siku ya leo, jina yangu ikuwe na nguvu.
Bwira Imana uyu munsi, izina ryanje rigira inkomezi, izina ryanje rigira ubutware.
Jina yangu ikuwe na mamlaka. Nikisema mbele ya situation, situation ikimbie kwa jina la Yesu.
Mvuze imbere y'ingorane, ingorane zihunge.
Nikisema mbele ya kilima, kilima itoke.
Ninavuga imbere y'umusozi, umusozi uveho.
Me wakati Elisha alifika, mtoto alifufuka.
Ariko mu gihe Elisha agishika, umwana yaciye azuka.
Kumbi jina inapeleka pia mamlaka.
Bivuze ngo izina ritwara ubutware.
Kwa nini? Juu ya nini kwa jina la Yesu unapataka vyote uko navyo? Kwa jina la Yesu unaokoka.
Kubera iki mu izina rya Yesu uronka buri kimwe ushaka?
Ukifika unasema mimi nakuya kwa jina la Yesu, meme watu wanakuheshimia.
Ushise ukavuga ati ndaje mu izina rya Yesu.
Ni juu ya nini?
Ni kubera iki?
Juu jina ya Yesu inabeba mamlaka ya Yesu.
Ni uko izina rya Yesu ritwaye ubutware bwose.
Kama uko mtumishi wa Mungu, unafanya kazi kwa jina la Yesu, authority, mamlaka yote ya Yesu iko natembea pamoja na wewe.
Nimba uri umukozi w'Imana ugakora igikorwa mu izina rya Yesu, ubutware bwose bwa Yesu bigendana na wewe.
Ndio maana Yesu hakuonaka boga ya kusema kwa jina langu wataponya wagonjwa, kwa jina langu watafukuza mapepo, kwa jina langu watafanya miujiza.
Niyo mpamvu Yesu yari afise ubwoba bwo kuvuga mu izina ryanje abagwayi barakira, mu izina ryanje bazokwirukana abadayimoni, mu izina ryanje bazokora ibitangaza, kuko izina
Sababu jina inapeleka mamlaka.
ritwaye ubutware.
Mtu mmoja akifika tu hapa anasema mimi nakuya kujina ya president, sie bote tutamsikia kwanza.
Umuntu umwe ashitse hano akavuga ati ndaje mu izina rya perezida, twese turaza kumwumviriza.
Juu ya nini?
Kubera iki?
Paske iko na jina ile alikuwa nayo.
Kuko afise izina yaje azananye.
Alafu jina ya Yesu ndio iko kama vile identite yako ya kwanza.
Hama izina rya Yesu ebana niyo karangamuntu yawe ya mbere.
Lakini dunia haitamuona Yesu tena.
Ariko isi ntizobona Yesu, kandi izobona wewe.
Dunia itakuona wewe. Dunia itaniona mimi.
Isi izobona jewe.
Kumbi kama Yesu iko ndani mwetu, acha hii mwaka jina yetu, jina zetu ziwe na mamlaka ya kubadilisha nyakati, ya kubadilisha majira, ya kubadilisha matatizo.
Bivuze ngo Yesu ari muri jewe. Reka uno mwaka izina ryacu, amazina yacu agira ubutware, ahindura ibihe, yo guhindura amazina, yo guhindura Ingorane no kugurura imiryango, no gukorora imisozi, no gushira ahandi mazina.
Tatizo ya kufungula milango, ya kuangusha milima, ya kuweka tambarare manjia. Kila probleme iko kunjia yako na kupatia mamlaka leo kwa uwezo wa jina la Yesu.
Buri kibazo kiri mu nzira zawe wabihaye ububasha uno munsi mu izina rya Yesu Kristo.
Utabiri makubwa na makamba zikatike.
Aho uvugishwa ibikomeye mu izina rya Yesu.
Mungu akubariki mama.
Imana iguhezagire, Imana iguhezagire mu izina rya Yesu.
Mungu akubariki mama. Kwa jina la Yesu tunabeba jina kubwa.
Turatwara izina rikomeye, izina rya Yesu
Jina la Yesu ndio anwani yako ya kwanza.
niyo karangamuntu yawe ya mbere. Amen.
Hata kama ukuwe huna kitu, uko na jina inayoleta kila mambo yote.
Naho utari ufise ikintu na kimwe, ufise izina rizana buri kimwe cyose.
Yesu ndio Alfa, Yesu ndio Omega, Yesu ndio mwanzo.
Yesu ni we ntango, ni we herezo. Yesu ni we ntango,
Yesu ndiye mwanzo na yeye ndiye mwisho.
Yesu ni we ntango kandi ni we herezo.
Naposema Yesu ndiye mwanzo, nasema hakutakuwa mwanzo pasipo Yesu.
Uvuze Yesu ko ari ntango, ucuvuga ati nta ntango ata Yesu.
Yohana 1 mstari wa kwanza inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, neno ndiye mwanzo.
Yohana 1 igice cya mbere havuga ati aho hambere habayeho ijambo, kandi uwo jambo ni we Kristo.
Asa Kristo aanze mwanzo kwa maisha yako tariki ya leo katika jina la Yesu.
Atangura intango mu buzima bwawe itariki y'uno munsi mu izina rya Yesu.
Watu waliweka mipaka, watu walifunga, lakini walisahau ya kwamba anayeanza mwanzo ya kila jambo ni Mungu wako, na mamlaka yake iko kinywani mwako.
Abantu bashiraho imbibe, abantu baraboshe, ariko baribagiye. Ariko utanguye Yesu ahereza ni Yesu Kristo, n'ubutware bwiwe biri mu kanwa kawe.
Ambia jirani yako, kinywa yangu iko na mamlaka ya nguvu sana.
Bwira mugenzi wawe ati akanwa kawe gafise ubutware nyabaki.
Haleluya.
Amen.
Jina pia inaoneshaka kazi.
Izina yerekana ibikorwa. Ibikorwa.
Ya. Kama hakuna jina, hakuna pia kazi.
Ata zina nta bikorwa.
Leo mnataka Mungu akupatie jina yenye inakudemarke na batu
Uyu munsi ndashaka Imana iguha izina ikwerekana n'abantu
ba mukasi yako.
bo mu kazi k'iwanyu.
Si kama unanisikia?
Sinzi ko munyumviriza.
Mnaweza kuwa nyie bote mko bachuruzi,
Mwese mwoba muri abadandaji,
lakini kuko mwingine mwiko na jina tofauti na ya wengine.
ari undi afise irindi zina ritandukanye n'iry'abandi.
Jina ikikuya haitembeake ayo peke.
Izina riryaza ntirigenda ubwayo,
Jina inatembeaka pia na kapasite za Mungu ndani ya mwanadamu.
izina rigendana n'uburinganire bw'Imana.
Ndio maana Mungu akisema nilikusimika huko nabii,
Niyo mpamvu Imana ivuze ati naragushizeho umuvugishwa,
manake alisha kupatia mission ya prophète na mafuta yote uko nayo besoin haisha kupatia hayo.
urumva yaguhaye umugambi y'umuvugishwa n'amavuta yose urayafise yaguhaye. Amen.
Acha hii mwaka mission yako kudunia uitimize kwa uwezo wa jina iliyo na uwezo juu ya majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Reka uno mwaka imigambi yawe yose ize gushika mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu bize gushika.
Mission
Imigambi
iko ndani ya jina.
iri mu zina.
Mungu akikuita apôtre,
Imana iguhamagaye intumwa
alishatia le nécessaire yote mwile jina.
yamaze gushiraho ibyangombwa byose.
Mungu akikuita pasteur, alishatia mission na kazi yote mweye.
Imana niyo kwitwa umupasiteri yamaze gushiraho imigambi n'igikorwa cyose uzokora.
Njo jina mu Biblia ile
Iryo ni ryo zina muri Bibiliya
iko tofauti na majina gisi watu wanaitaka.
ritandukanye n'ayandi mazina yose musanzwe muzi.
Unajua mu quartier
Urazi mu makaritsiye
unaweza kuwa hata na jina wenjo Esther.
wowe ufise amazina ati we bakwita Esther.
Esther manake nyota.
Esiteri bisigura ngo inyenyeri,
Mantena nyota yenye iko na ngaa.
inyenyeri yaka.
Manake nyota yenye ina impacte dunia, ina impacte batu.
Urumva inyenyeri imurikira isi cyangwa abantu.
Nyota yenye iko na gérer mfalme.
Inyenyeri yitwararika umwami, ariko mu ikaritsiye
Lakini mu quartier banaweza banakuita yi Esther, Esther.
Esther,
Banakuita tu Esther.
Esther,
Pana kuzarau tu abajue siri iko ndani ya jina.
Baragukengera kuko batazi ibanga riri muri wewe.
Nguvu ya mtu ni jina yake.
Inkomezi y'umuntu ni izina ryiwe.
Kama uko na jina kubwa,
Nimba ufise izina rikomeye,
hata kama uko mtu bure,
naho buri umuntu ubusa busa, uzoshikira hari imbere.
utafikia pale mbele, utashangaza watu. Jina inakuyaka funua ile yenye Mungu iko anaona kwa maisha yako,
Izina iza guhishurira birya Imana ibona mu buzima bwawe,
yenye wewe peke hauyaona, yenye wewe peke haujue, yenye dunia haijue, njo yenye Mungu anaona.
ibyo wowe ubwawe utarabona, wowe ubwawe utazi, ibintu n'isi itazi, nivyo Imana iguma iriko irabona.
Gedeon anajiona yeye ni mtu wa bure,
Gedeon yibona wiwe we ko ari umuntu w'ubusa,
mpaka kuliko aende sagia ngano kumule.
kugeza aho agenda gusya ingano ku imashini.
Anasema hapa kumule bakia tafuta wenye biko na bunga, batanabeba bunga yangu.
Ati ngaha hantu nibaza kurondera abantu bafise ubufu baza gutwara ubufu bwanje.
Anaenda kwa kusagia mafuta, sagia divai.
Aca agenda ahantu bahingura amavuta.
Anasema nikikuya huku mimi naifanyia huku, bunga yangu itapona.
Ninabikorera ino
Sasa banda nyang'anya mabunga ngambo ya kule.
ubufu bwanje buraza kononekara.
Unaona kalikili ya Gedeon.
Urabona ubwenge bwa Gedeon.
Mesa Mungu anakuya, anaambia fire hero, simama uende okoa watu yangu.
Ariko Imana ije,
Shujaa mpiganaji, hauko mtu kawaida, uko shujaa.
wowe uri umuhizi, umugwanyi, ntabwo ari umuntu usanzwe, wowe uri umuhizi.
Sikia sa Gedeon.
Umva Gedeon,
Ah vie Mungu, pardon, pardon.
Mana mbabarira nawe, nimba ndi umuhizi,
Kama mie niko shujaa, ile makazi ulifanyaka na baba bangu iko wapi?
bijya bikorwa wakorana n'abapapa banje biri hehe?
Ambia jirani yako, jina mpya Mungu anakupatia hii mwaka
Bwira mugenzi wawe ati wowe uno mwaka
ni ile yenye Mungu njo anakuona amo, hapana wewe unajiona.
nirigi Imana ikubonamwo, apana abana b'abantu bakubonemwo.
Haleluya.
Amena.
Unaweza jiona mdogo sana, unaweza jiona hauna vya kufanya, unaweza ikala hapa hauna hata maide, haujui utagusia wapi, lakini nakia nikwambie, Bwana aliyekupatia jina, Roho wake atakuwezesha na utafanya makubwa mwaka huu katika jina la Yesu Kristo.
Wo kwibona uri muto cyane, wobona umenga ntacyo ufise ukora, wo kwicara atanavyiyumvira ufise, ntuzi aho uzogukorera. Ariko nkeneye kukubwira yuko Imana yaguhaye izina, mwemu wiwe azogushoboza, uzokora ibikomeye mu izina rya Yesu. Haleluya, amena.
Haleluya. Namalizia nikisema hivi, ya maana ni ukuwe na imani.
Aravuga ati icakamaro ugira ukwizera.
Imani, wahubiri wanasemaka hivi, aseme imani ni mkono
Ukwizera, abavuga butumwa bavuga ati ukwizera ati ni ukuboko
isiyoonekana yenye inaenda kamata vitu mulimwengu ya kiroho
ukutaboneka, ati igenda gutora ibintu mu isi y'impwemu ikabizana mu isi y'umubiri.
na inaleta mulimwengu ya kimwili. Ni kusema nini?
Ni kuvuga iki?
Imani ni kukuwa na uhakika ya vyenye uko unatarajia.
Ukwizera ni ukugira ukwemeza icyemezo y'ibyo wiringira.
Sio kama mtu anasikia.
Sinzi ko hari umuntu anyumva.
Yaani uko unatembea unatarajia kesho yangu ndakuwa na mamiliari, kesho yangu ndakuwa na manyumba, kesho yangu ndafungula ma entreprise, kesho yangu ndakuwa mtu kabambi muinchi.
Uriko uragendagenda wiringira ejo hawe, ati ejo hanje nzogira amazu, ejo hanje nzokugurura ibidandazwa, ejo hanje nzoba umuntu akomeye mu gihugu.
Lakini sasa hauko vile.
Ariko uyu muntu, ariko kwizera
Sasa imani inakwambia anza tembea sasa mtu mwenye iko vile.
ikubwira ati tangura kugenda n'umuntu nyene, genda nk'umuntu akomeye.
Mwenye anakuona sasa mimi niko mtu kabambi sana. Ndafanya ma exploit, ndafanya makubwa.
Ayayaya, abantu bakomeye
Na hata kama wanakuambia hautafanya, sema mimi nitafanya.
bakubwira ati ntacyo ukora, babwira ati nzokora.
Maana Bwana atafanya pamoja nami.
Ayayaya, ati si jenyine, ndafise uwampaye izina ari kumwe nanje, aca inzira ahatari inzira, arazana ahantu hatari,
Siko mie peke, yule aliyenipa jina iko pamoja nami. Atafungula njia kwenye hakuna njia, ataleta wazo kwenye hakuna wazo, atabadilisha mambo kwenye hakuna mambo mazuri.
arahindura ibintu ahantu hatari ibintu.
Maana yeye hashindwake na kitu.
Wowe ntiyigera ananirwa n'ikintu na kimwe.
Njoo imani ile.
Uko niko kwizera.
Kama hauna uhakika ya kwamba utashangaza, ya kwamba utaimpacte, hautaimpacte.
Udafise ukwemerwa yuko uzogutangaza, uzokunyiganza, ntushobora gutera imbere.
Na pia ukuwe na uwezo ya kubayanisha,
Ugira ubushobozi
ya kudemontre
bwo kwerekana
Ya kuonesha watu kama pia niko nakwambia ni kweli na niamina.
Ugira ubushobozi bwo kwerekana ivyo uriko uravuga ko ari ukuri kandi ari amina.
Ukatale, uitike pamoja na Bwana, mimi nafanya majorite.
Wemere hamwe n'Imana, nzokora ibikomeye nawe mwongwanya hamwe na Yesu bishitsa ivyo ndiko ndavuga.
Hata nyie wote munipinge, pamoja na Yesu ndatimiza yenye niko nasema. Unajua siku moja Mungu anasema na Yusufu.
Murazi umunsi umwe Imana iravuga na Yosefu, iramubwira ati umviriza, araba,
Anamwambia, angalia. Unaona hii nyota moja yenye inasimama hapa?
urabona inyenyeri ihagaze hano?
Njoo wewe.
Ni wewe.
Unaona zile nyota 11?
Urabona zirya nyenyeri 11?
Ni bandugu yako.
Ni bene wanyu.
Unaona ile jua?
Urabona rya zuba?
Ni babako.
Ni so wawe.
Unaona ile mwezi?
Urabona kurya kwezi?
Ni mamako.
Ni nyoko wawe.
Unaona sisi zinakuabudu?
Urabona ingene biguhimba, bigusengera, bikunamira?
Asante mama. Manake bote batakuabudu.
Bisigura ngo aho uzoca hose bazokunamira.
Sana sema bote wanasema hatutakuabudu.
Ariko arabivuga, bose bakavuga ntituzogukunamira, ariko muvyemere mutavyemera,
Lakini mutake, musipotaka, ndoto si yangu. Yesu aliyenipa maono atafanya utaniabudu, upende usipopenda.
Yesu yamayishurwa azokora unyunamire, canke utavyemera abakugwanye mu mwaka wese uyu mwaka barakwemera.
Waliokupinga mwaka jana, hii mwaka watakuitika. Wapende wasipopenda, waitike wakatale.
Bavyemere bavyange, bavyemere bavyange, bavyange.
Mwenye anakatala, Mungu ataleta njala mwinchi yake.
Imana izana inzara mu gihugu cyabo, inzara mu nzu yiwe, azoza kugusega indya
Mungu ataleta njala munyumba yake, atakuya kulomba chakula, naye atapiga magoti mbele yako.
imbere yawe. Haya,
Wakati jina linakuja, inakuya revele asili yenye Mungu tu ndio anajua kwa maisha yako.
mu gihe izina ririko raza, iba iziza kwishurira ibanga canke kamere Imana yashize muri wewe.
Alafu nataka leo uambie Mungu, timiza mapenzi yako kwa maisha yako.
Uyu munsi ubwira Imana ati shisa ubugombe bwawe mu buzima bwanje.
Alafu tembea hivi uone mkono wa Bwana.
Gendera kuri ivyo bintu uzobona ikiganza c'Imana.
Imani tumesoma katika kitabu cha Yuda.
Ukwizera turasoma mu gitabo ca Yuda
Anasema batu benye abana imani na biko makanisa banakuwaka na tabia 10.
ati abantu batagira ukwizera bari mu mashengero baba bafise ingeso 10.
Ndio sisi tulisoma pale.
Dusoma aho hantu
Sasa tabia yao ya kwanza
ingeso yabo ya mbere
ni batu benye banajuaka nungunika
ni abantu bazi kugira agahinda, umubabaro,
kumirmire.
kwidodomba aho babaye.
Ndazi naye bwa. Na hivyo.
Ngo uyu nawe
Njoo afanya nini sasa? Mbombo. Ukiwa mtu mmoja na tabia vile hana imani na hawezi fanya kitu.
uyo muntu afise ingeso yo kwidodomba nta kintu yokora.
Wewe kazi yako ni kunungunikia watu.
We igikorwa cyawe ni ukuguma widodombera abantu.
Ukose ambia Mungu, wewe mwenye unafanya na huyu utafanya pia na mimi.
Bwira Imana ivyo ukorera navyo uzobinkorera.
Unajua watu mingi, niachane kwa na hivi ningie muneno nasikia kutoka.
Reka nje mu ijambo.
Mungu anasema hivi, juu ya upendo wa Sayuni sitanyamaza kimya, na juu ya upendo wa Yerusalemu sitafunga mikono yangu mpaka pale kwenye haki yake itatokea saa vile mwangaza ya asubuhi, lakini na wokovu yake itatokea sawa vile mtala wanawasha.
Imana ivuga ati kubw'urukundo rwa Sayuni sinzoceceka, kubw'urukundo rwa Yerusalemu sinzokugara amaboko yanje kugeza aho umugororotsi kuri kwiwe kuzogaragara nk'umuco wo mu gatondo, n'agakiza kiwe rigaseruka nk'itara ryaka.
Unasikia maneno pale?
Umva ayo majambo,
Kuna upendo mwingi ya Mungu iko nao juu yako.
hari urukundo runini Imana igufitiye.
Ndio maana balozi ya kwenu hawakugusa kako.
Niyo mpamvu abarozi b'iwanyu bataragukorako,
Ndio maana mitego yao haikubanake.
niyo mpamvu imitego yabo itagukorako,
Juu mitego gisi wanaipangaka mama.
kuko imitego uko bayipanga, urazi umutego
Unajua mtego haiko kitu ya kutia fasi kwenye kila mtu ataona.
si ikintu woshira ahantu abantu babona, bikuraba ukugu
Manake banakuangaliaka bien kisi uko unatembea. Banakamata banaitia pale.
bakabishiraho,
Lakini juu ya upendo ya Mungu anakukamata, anakupitisha kumitego yao na hazikubani, sababu Mungu anakupenda.
ariko k'urukundo rw'Imana ikagufata ikagucisha muri ya mitego yayo, kuko Imana igukunda.
Jiguse, sema Mungu ananipenda kuwashinda nyie wote.
Kubitanga uvuga ati Imana irankunda,
Sema vile Mungu ananipenda kuwashinda nyie wote.
ati Imana irankunda gusumba mwese.
Adui zako ni wengi, lakini upendo wa Bwana inashinda nguvu za maadui zako.
Abansi bawe ni benshi, ariko urukundo rw'Imana rurengeye inkomezi z'abansi bawe. Haleluya.
Sasa anasema hata nyamaza kimya.
Aravuga ati niza guceceka,
Hata kama akinyamaza kimya, iko anatenda.
niyo yoceceka aracakora.
Anatenda kwa nini?
Akora kubera iki?
Ilifaa unakuwa na jina ya mpya, na kusudi jina ya mpya ionekane, ilifo changement ionekane.
Ni ngombwa kugira izina rishasha, kugira izina rishasha riboneke. Ni ngombwa ko haba impinduka.
Na kwa Kutabiria njo changement kuanzia sai.
Ndakwaturiye impinduka mu bintu byawe.
Changement mu mambo yako yote, hautabakia gisi ulikuwa.
Ntuza kuguma uko wari umeze.
Kamata foto yako ya sai, ujiangalie kesho, kesho yake hautabakia vile vile.
Fata ifoto yawe y'uno munsi, wirabe ejo hirya ejo, ntuza kuguma urya nyene.
Mungu atakubadilisha, Mungu atakupeleka upande juu, maisha yako haitabakia tena ile ile.
Imana izoguhindura, Imana izogutwara, ubuzima bwawe ntibuzoguma bwa bundi. Amen, amen, amen.
Anasema hivi, aseme haki yako itatokea saa gisi asubuhi.
Iravuga ati ukuri kwawe kuzogaragara nk'umuco mu gatondo.
Ambia jirani yako, kikapu ingali inazunguruka,
Bwira mugenzi wawe ati igikapu kiracazenguruka,
itakufikia.
kizogushira.
Kama asubuhi ya baba ni leo,
Niba igitondo cy'uno mupapa runo munsi uzokoma amashi, aronse ukuri kwiwe.
ndapiga mikono, anapata haki yake. Ambia jirani yako, na wewe uko na haki yako.
Bwira mugenzi wawe ati nawe ufise ukuri kwawe.
Baraka zetu za hii mwaka, kila mtu iko na haki yake, lakini kila mtu iko na asubuhi yake pia.
Imigisha yacu y'uno mwaka, umuntu wese afise uburenganzira bwiwe, ariko umuntu wese afise buri gitondo ciwe.
Si frère wetu bana muonesha hapa atalunga.
Bamweretse ngaho azogira ubugeni,
Njoo kusema après kulunga eni yako inafunga milango.
ngo bivuge ngo nyakora izo cyabigora imiryango ya genda wowe wa mbere, natwe turi inyuma.
Uende wewe wa kwanza na sisi tunakuya nyuma. Kila mtu na asubuhi yake.
Umuntu wese n'igitondo ciwe.
Haleluya.
Oye,
Haiko juu nauza nyumba njoo kusema nyumba zingine zote zinaisha.
si uko uguze inzu
Hapana.
ngo izindi nzu ziba ziza, oya, wewe gura, twese tuzogura.
Wewe uza tu na sisi tutauza kwa wakati wetu. Kila mtu iko na haki yake.
Umuntu wese afise ukuri kwiwe,
Lakini katika kungoya haki, anasema wokovu ayo itakuwa nafika saa vile tala banawasha.
ariko hamwe no kurindira ukuri avuga agakiza bizoza nk'itara bakije.
Tala abaiwashake mumwangaza, tala banaiwashaka mugiza.
Itara ribaryatsa mu muco, itara baryatsa mu mwijima.
Wakati uko na ngoya jina itokee kwa nje, acha kwanza Bwana akwe na kuwashia tala, njoo wokovu ile.
Mu gihe urindiriye ko izina risohoka hanze, reka Imana ibanze kwakiriza itara, niko gakiza.
Banasema tutamuzika leo, Bwana anawasha tala, abo wanazikwa, wewe unabakia mzima.
Ati turamuhamba, turakira itara, arahambwa, wowe ukaba uri muzima.
Banasema tutamfunga leo, Bwana anawasha tala, abo wanafungwa, wewe unatembea mzima.
Baravuga turamuboshe, wowe wakije itara, baca babohwa mwijima.
Kuanzia saa hii wokovu ya Bwana iwe inakuwakia katika giza yako.
Guhera none agakiza k'Imana ibe gaka si mu muco wawe, wonyine urazi umwijima wawe.
Mwenyewe unajua giza yako, lakini Bwana awashe taa yake kila itwayo leo kwenye maisha yako.
Aya atsa itara ryawe umwijima munsi. Amen, amen, amen.
Hakuna jambo itakumaliza hii mwaka, maana wokovu ya Bwana itawaka kama taa kwenye maisha yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nta kintu kiza kurangiza uno mwaka, kuko agakiza k'Imana kaza kwaka nk'itara mu buzima bwawe. Mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, Imana iguhezagire.
Mungu wangu akubariki mama. Tala yako
Yake
na haki yako
Na haki yako
n'ukuri kwawe kugaragare nk'igitondo.
itokee saa vile asubuhi. Unajua mimi napenda yake asubuhi.
Urazi icyo nkundira igitondo?
We mlozi, hata kama ulikuwa unaniga mtu, unamniga, unasema leo katakufa.
Wa murozi, naho wari kuraniga umuntu ukamufyonda, ati umunsi urapfa,
Yeye akitaka hata asikufukuze, atasema tu baki hapa ifike sisi tutakuona kwa macho.
nawe utokwirukana mu gitondo guma ndakubona no mu maso.
Kila anayekupiga vita katika giza, acha Mungu amuoneshe kwa wazi kwa jina la Yesu.
Umuntu wese akugwanya mu mwijima wawe, reka Imana ibigaragare, imushire ku mugaragaro.
Nuru ya Bwana ikuangazie, nuru ya Bwana iangazie maisha yako, nuru ya Bwana iangazie kanisa yako, nuru ya Bwana iangazie kazi yako ya mikono, na kila anayejificha katika giza aonekane na watu wamuone katika jina la Yesu.
Itara ry'Imana rimwakire. Umuco w'Imana umurike, umurike ishengero ryawe. Igikorwa cy'Imana kira uwinyegeje umwijima agaragare abantu, abantu bakubone mu izina rya Yesu.
Kila kajogeo maisha yako umubane hii mwaka kwa jina la Yesu.
Umuntu wese mu buzima bwawe yaguhonze umufate. Amen.
Watabanwa walozi, watu wa nia mbaya, watu wa roho mbaya watabanwa.
Abazofatwa abarozi, abantu bafise imigambi mibi, abantu b'imitima mibi bazofatwa.
Njoo sasa anasema ndiposa mataifa yote ya dunia itaona utukufu yako.
Akavuga ati amahanga yose azobona ubwiza bwawe.
Ambia jirani yako, hii mwaka ni mwaka ya utukufu wangu.
Bwira mugenzi wawe ati uyu mwaka n'umwaka w'ubwiza.
Jina mpya inataka utukufu mpya.
Izina rishasha rizana ubwiza bushasha.
Haleluya.
Amen.
Utukufu mpya.
Ubwiza bushasha. Haravuga ati uzoronka izina ritandukanye n'ayandi mazina yose,
Utapata sasa jina yenye iko tofauti na majina yote, jina yenye kinywa ya Mungu itakupatia.
izina akanwa k'Imana iza kuguha.
Ambia jirani yako, kama Mungu ndio ananijua bien,
Bwira mugenzi wawe ati nimba Imana izi neza,
jina gani anaweza kunipatia?
Imana yo izina nyabaki.
Haleluya.
Amen.
Mungu njo
Imana gusa iniduha izina.
anakupatia jina.
Wakati Mungu anapana jina, anaipana tofauti na gisi dunia inapana jina.
Mu gihe Imana itanze izina, itanga izina ibitandukanye nk'uko isi itanga izina.
Unajua roho ya mwanadamu,
Urazi umutima w'umwana w'umuntu,
wanadamu ni wachache sana
abana b'abantu ni bake cyane
wale wanaweza kutaka wewe upande juu yake.
boshaka yuko wowe utera imbere,
Meba mingi anaweza penda ukuwe sawa sawa naye
ariko benshi abashaka ko munganya cyangwa ube hasi yiwe.
wala ukuwe chini yake. Nasikia?
Murabyumva?
Ndio maana nabii anasema utakuwa na jina ya mpya.
Niyo mpamvu muvugishwa avuga ati uzoba ufise izina rishasha, apana rirya so yaguhamagaye, apana rirya nyogokuru yaguhamagaye,
Hapana yenye baba wako alikupatia, hapana yenye tate yako alikupatia, hapana yenye jirani yako alikupatia, hapana yenye bibi yako wala bwana wako alikupatia, lakini yenye Mungu njo alikupatia.
apana rirya umubanyi yaguhaye, apana rirya nyogokuru yaguhaye cyangwa umugabo yaguhaye, ariko Imana ishaka izina Imana yaguhaye.
Fanya attention.
Muragaba,
Tunakuwa mu maagano za ndoa, amefanya attention.
tuba turi mu ndagano y'ubukwe, ariko muragabe.
Unaweza uko na bibi yako
Urashobora kuba uri kumwe n'umugore wawe
juu akuonyesha kama anakupenda sana, anakuita shu, maka uko shu,
cyane, aca guhamagara shu, uramashu,
mon chou,
amashu yanje.
maibishusha, maka uko tu legime. Lakini Mungu yakikuita anasema uko mfalme.
Ariko Imana iguhaye izina ivuga turi umwami, babyemere babyange, wowe uri umwami.
Watu wapende wasipopenda, uko mfalme. Ya, anasema uko tajiri, watu wapende
Imana ivuga ati babyemere.
akuite shu.
Akuite shu.
Sema akuite shu. Akuite shu.
Imana ikwita kubera
Hapana Mungu, bibi yako akuite shu.
umugore wawe aguhamagara amashu,
Akuite baby.
aguhamagare baby,
Ye peke anajua bien kama sa anakuwa na babebe, ye ndio anawakulishaka, anawafanya kila kitu.
arabizi ko yamafise ababebe arabambika, nawe umubebe akwita bebe, ariko mu maso y'Imana uraganje, uraganza gusa.
Mais anakuita tu wewe na uko tu bebe. Mais malgré que anakuita bebe, kama uko mfalme machoni pa Bwana, utatawala tu. Haleluya.
Amen.
Acha Mungu njoo akupatie jina.
Reka Imana iguhe izina, niwiha amazina.
Usijipatie majina. General prophète.
General Prophète,
Uko general prophète, mais est-ce que Mungu alikuita vile?
Imana niko yaguhamagaye.
Eh? Bulldozer.
Bivuze
Sawa ya mbele ya Mungu uko tu velo.
Imbere y'Imana wowe uri umutagisivero,
Hauko hata king, hauko hata kitu.
nta n'ikintu ufise.
Mais acha Mungu akupatie jina.
Reka Imana iguhe izina, Imana iguhe izina.
Mungu ndio akupatie jina. Uko unafanya kazi ya mikono, Mungu akupatie jina.
Ukora igikorwa cy'amaboko, Imana iguhe izina.
Uko unafanya kazi ya leta, Mungu akupatie jina mule.
Akazi ka leta, Imana iguhe izina.
Akikupatia jina, hata kama uko nouvelle unité, wewe ndio utakuwa DG, DG, PDG, ministre kwa jina la Yesu Kristo.
Iza kuguha izina. Nawe wewe uza umudeje, umudirecteur, umuminisitiri mu izina.
Haleluya.
Amen, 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 amen.
Kisha anasema utakuwa sawa vile kiremba,
Akavuga ati wowe uzoba umeze
kiremba ya ufalme, kitambala ya ufalme
uzoba umeze nk'igitambara cy'ubwami mu maboko y'umwami,
mu mikono ya Mungu wako. Utakuwa sawa vile taji.
uzoba umeze nk'igisibo.
Haleluya.
Amen.
Kiremba njo turban mu français.
Igitsibo, igitsibo
Mu français, français iko riche sana.
mu Gifaransa, Igifaransa kiratunze cyane.
Bana distinguer
Bavugamo,
turban wala kiremba
bavuga igitsibo cyangwa igitambara
na diadème.
hamwe n'ico kintu.
Diadème nao ni kiremba ya ufalme sasa.
Ico naco ngo ni igitambara c'ubwami, kuko igitambara mu isezerano rya kera
Parce que kiremba mu agano la kale ilikuwa kama nguo ya makuhani.
yari umwambaro w'abaherezi,
Make mwile makanzu walikuwa navala, balikuwa pia na kiremba.
bijya bikanzu bambara, bari bafise n'ikindi gitambara.
Na kuile kiremba balikuwa banatia ako kabande ka or,
Muri kirya gitambara bashiraho akamanyu k'izahabu,
banakaandika ko sainteté à l'Éternel,
bagaca bandika ngo
mutakatifu kwa Mungu,
uwera, ngo uwera w'Imana,
utakatifu kwa Mungu.
asi ubwera bw'Imana.
Manake uko nafanya kazi ya Mungu, lakini akili yako inatakata, iko safi mbele ya Mungu.
Wowe ukora igikorwa cy'Imana, ariko ubwenge bwawe bureshejwe imbere y'Imana.
Bakisema utakuwa sawa vile kiremba mu mikono ya Mungu,
Bavuze ngo uzomera nk'igitambara imbere y'Imana,
banasema akili yako itakuwa safi mbele ya Mungu.
bavuga ati ubwenge bwawe uzoba butunganije bwera imbere y'Imana, ati umutwe wawe
Banasema kichwa yako itakuwa na mawazo yenye iko sawa.
uzogira ivyumviro
Maproje zako zitakuwa sawa.
Ati imigambi yawe izotungana.
Kesho yako itakuwa sawa.
Ejo hawe hazoba hameze neza.
Kuanzia saa hii maisha yako iwe kiremba kwa jina la Yesu.
Guhera uno munota ubuzima bwawe bube igitambara mu izina rya Yesu.
Umanifeste maisha
Ugaragaza ubuzima
ya mtu mwenye anavala kiremba
w'umuntu asa n'uwambaye igitambara canke igitsibo mu maso y'Imana.
kumacho ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Kiremba ina represente utakatifu.
Igitambara cerekana ubwera.
Kiremba pia ina represente mamlaka ya kiroho.
Ico gitambara cerekana ubutware bwo mu mpwemu.
Kiremba ina represente kujitoa kwako kwa Mungu.
Igitambara cerekana ukwitanga kwawe ku Mana.
Consecration yako kwa Mungu.
Ukwitanga kwawe ku Mana.
Acha Mungu akuvike kiremba cha utukufu, ili consecration yako isikuwe ya kujikazakaza,
Reka Imana ikwambike igitsibo cyayo kugira ngo kwitanga kwawe nikube ko kwigumya,
ikuwe ya kujitoa kwa hiari,
kube ko kwitanga
na mafuta ya Bwana yote ya maisha yako.
n'amavuta y'Imana abe hejuru yawe.
Ya pili anasema utakuwa taji.
Ica kabiri kivuga ati uzoba umeze nk'igitsibo.
Lakini acha kwa nikwambie kwamba wanapozungumzia kiremba inafunika kichwa.
Ndakubwira yuko bavuze igitambara gifuka mu mutwe, mu mutwe
Kichwa ndio siège ya mawazo.
niryo huriro ry'ivyiyumviro.
Kichwa ndio siège ya maamuzi, ma decision.
Umutwe niryo huriro ryo mahitamo.
Na kichwa ndio siège ya mamlaka.
Umutwe niryo huriro ry'ubutware.
Haleluya.
Amen.
Acha hii mwaka jina Mungu anakupatia ikufanye kuwa sawa vile kiremba.
Reka uno mwaka Imana, iryo zina Imana yaguhaye ubigire nk'igitambara.
Kichwa yako iwaze mazuri.
Umutwe wawe wiyumvira ibyiza.
Kichwa yako ikamate madecision za mzuri.
Umutwe wawe ufate ingingo canke imyanzuro mishasha.
Na hizi madecision zisikuwe tu munyumba yako, lakini hata kwa marafiki yako.
Kandi zino ngingo nizibe mu nzu yawe no ku bagenzi bawe.
Dadi alisema hii mwaka batu wengine batatuacha banaenda.
Papa yavuze ati uno mwaka bamwe badutaye baragiye.
Alafu meme bale batu kukamata decision ya kusema huyu mimi namwacha.
Kandi bajya abantu gufata ingingo ati uyu muntu ndamusize.
Unajua maneno ya unabii inakuwa gisi radi.
Uraza amajambo y'umuvugishwa aza nk'inkuba.
Banaanza kuambia hii mwaka batu batakuacha, bataka babaya.
Ati uyu mwaka abantu bazokureka.
Kisha wewe ule unakuwa makiburi kiburi, makiburi kiburi.
Wowe ugacugira ukaca uba umuntu w'ubwibone w'ubwibone.
Batu wazuri batakuacha.
Abantu beza bazoguta.
Wewe unaweka wanasema, dadi alisema bataniacha, batu waende.
Ibi bavuze ngo bazondeka, ni wowe uzosigwa uzotwa.
Hapana, wewe njoo unaachika sasa. Haleluya.
Amena.
Wewe njoo mtu mbamwe banaacha.
Wewe nyine wakijuju bataye.
Mungu akusaidie.
Imana igufashe.
Decision zako, mawazo yako na mamlaka yako zikuwe safi kwa jina la Yesu Kristo.
Izo ngingo zawe, ibyiyumviro byawe n'ubutware bwawe bibe bitunganije mu izina rya Yesu.
Ya pili, ukuwe pia taji mu mikono ya Mungu.
Kandi icya kabiri ngo habe igitsibo mu maboko y'Imana.
Wanapozungumzia taji,
Bavuze igitsibo,
tunaona mamlaka ya utawala,
tuba tubonye ubutware bwo kuganza, tuba tubonye ubwiza.
tunaona utukufu. Napenda nichange taji na hii diadem, kiremba ya kifalme.
Ngoma mvuge igitambara hamwe n'igitsibo.
Ukienda ku Google unatafuta diadem,
Ugiye muri Google wanditse igitambara,
batakuonyesha jo ile makurone ba mama banavalaka.
baba bakweretse bwa buntu abamama bambara.
Makurone ya ba jeune marié.
Burya buntu bumeze nk'igitsibo abantu bambara bajya bagize ubugeni.
Unajua kama kuna kwa kurone ya chuma?
Mbe murazi ko haba igitsibo c'icuma?
Kurone ya chuma tu mama, chuma tu.
Igitsibo c'icuma.
Na kuko pia kurone ya dhahabu.
Hariho n'igitsibo c'izahabu.
Lakini pia kuko makurone zenye zinatiliwa ako mawe ya samani.
Hari ibitsibo bashiraho amabuye y'agaciro.
Bakisema uko diademe wala kiremba ya kifalme, banasema hauko tu taji, lakini pia una mawe ya samani inayokuongezea valeur.
Bavuze yuko uri igitambara c'ubwami, ntibavuga ngo uri igitsibo cyonyene, ariko ngo ufise n'amabuye y'agaciro aguha agaciro.
Na pia nitabiri njoo juu ya mtu mwenye kuna huduma hapa.
Ngene kuvugishwa kuko umuntu afise ibango hano.
Tutakuwa shie bote bahubiri.
Twese tuzoba abavugabutumwa,
Lakini Mungu akufanye wewe kuwa kiremba cha ufalme katika mikono yake.
ariko Imana ikugira igitambara c'ubwami ni mu maboko yiwe. Amen.
Kama tutapreshe sie bote, Mungu aongeze kiremba ya unabii kwa maisha yako.
Nimba twese Imana yongereze igitambara cy'ubuvugisho.
Mungu aongeze kiremba ya mamlaka kwa maisha yako.
Imana yongereze ubuvugisho.
Mungu aongeze kiremba ya miujiza kwa maisha yako.
Imana yongereze igitambara cy'ibitangaza mu buzima bwawe.
Mungu aongeze kiremba ya upako kwa maisha yako.
Imana izane igitambara cyo gusigwa mu buzima bwawe.
Mungu akupeleke kukuwa tofauti na wengine watu katika jina la Yesu.
Imana igutware utandukane n'abandi bantu mu izina rya Yesu.
Tutaishi sie bote. Tutainuliwa sie bote.
Twese
Tutainuliwa.
tuzoshigwa hejuru,
Lakini Mungu akufanye kuwa na kiremba cha utukufu.
ariko Imana ikugira igitambara cyera.
Mungu abadilishe hali yako, akufanye tofauti na wengine.
Imana ihindura ibihe byawe.
Hii mwaka Mungu aongeze mawe ya thamani kuito yako.
Imana uno mwaka yongereza amabuye y'agaciro mu mutwe wawe.
Hatukuitwa shie bote kwa wahubiri.
Twese ntitwahamagawe kuba abavugabutumwa,
Wengine waliitwa kuwa wachuruzi.
abandi bahamagawe kuba abadandaji.
Mungu akufanye kuwa kiremba cha utukufu katika biashara yako.
Imana ikugira igitambara cy'ubwiza mu bidandazwa byawe.
Hatukuitwa shie bote kuwa wachuruzi.
Ntiyaduhamagaye twese tuba abadandaza,
Wengine waliitwa kuwa viongozi wa serikali.
abandi baje kwitwa abarongozi, abakozi ba leta.
Mungu akufanye kuwa kiremba cha utukufu tofauti na wengine kule mudomene yako.
Imana ikugire kuba igitambara cy'ubwiza bitandukanye n'abandi.
Hatukuitwa si wote kwa serikali. Mungu akubariki mama.
Twese ntitwahamagawe kuba abakozi ba leta,
Wengine waliitwa kuwa bakomissionaire.
abandi biswe abakomisiyoneri.
Mungu akufanye kuwa kiremba cha utukufu kule kwenye huko.
Imana ikugire kuba igitambara cy'ubwiza, umuntu wese mu kibanza ciwe.
Kila mtu mudomene yake. Mungu akuinue muhali sio ya kawaida.
Imana ikugire udasanzwe.
Paske wakati Mungu atafanya vile, ndiposa atahakikisha ya kwamba hautaitwa tena mwenye aliachiwaka,
Mu gihe Imana ikoze bityo, ntihajya yemeza yuko utazosubira kwitwa uwatawe,
lakini utaitwa Hefsiba.
ariko uza kwitwa Hefsiba.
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 Hefsiba yenye inamaanisha furaha yangu yote
Hefsiba bisigura ati umunezero wanje wose biri muri uyu muntu.
iko mu huyu mtu. Ambia jirani yako, kama Mungu atafurahia wengine,
Bwira mugenzi wawe ati niba Imana iza kuryohererwa abandi cyangwa kunezerera abandi, jewe izo nkorera ibirenze abandi bose.
mie atanifurahia kushinda wengine wote. Faso Mungu atakuwa nasema jina yangu.
Ubwo Imana iza kuba iriko iravuga izina ryawe,
Unajua kuko gisi mtu anaweza ita jina yako.
uraza hari ukuntu umuntu yahamagara izina ryawe
Anasema no, huyu mtu anapenda huyu mwingine sana.
ati uyu muntu arakunda undi cyane.
Jeanne.
Jeanne.
Unaona gisi mimi nasema Jeanne, Jeanne.
Urabona ingene mvuga Jeanne no gutwenga, nuko Imana izo kumuhamagara izina ryawe.
Na kasuri. Njoo vile Mungu atakuwa sema jina yangu. Daniele.
Ya.
Yaani furaha yote ya Mungu inakaa juu yako.
Umunezero wose w'Imana ibicaye hejuru yawe,
Hakuna mwanadamu atakugusa.
nta mwana w'umuntu azogukorako, kuko ukundwa n'Imana.
Paske unapendwa na Mungu wako. Hakuna kitu kitakuangusha, maana unapendwa na Mungu wako.
Nta kintu kizogutembagaza, kuko wowe ukundwa n'Imana.
Magonjwa yenye itasubutu kukufata, faso itaanguka kwa jina la Yesu.
Ingwara iza kwihena ngo iragukurikira, uburyo biza gukoroka mu izina rya Yesu, kuko ivyo Imana ikunda irabizigama.
Paske vyenye Mungu anapenda anavitunzaka. Ambia jirani yako, vyenye Mungu anapenda anavitunzaka.
Bwira mugenzi wawe ati ivyo Imana ikunda irabizigama.
Ndio maana alisema juu ya upendo wa Yerusalemu sitanyamaza kimya, maana vye mimi napenda mimi navichungaka.
Niyo mpamvu yavuze ati urukundo rwa Yerusalemu ntizaceceka, ariko ivyo ukunda, ivyo nkunda ndabizigama.
Mungu atachunga nyumba yako maana anabapenda.
Imana izazigama umuryango wawe kuko irabakunda.
Mungu atachunga mali yako maana anakupenda.
Imana izazigama ubutunzi bwawe kuko igukunda.
Mungu atachunga mume wako maana anakupenda.
Imana izozigama umugabo wawe kuko igukunda.
Na pia nikutabirie wewe mama, miongoni mwa wale ambao watafisha waume hautakuwa ndani, maana Mungu anakupenda.
Ndaje kukuvugishwa ko wewe muri barya baza kubisha wewe ntuzo murimo, kuko Imana igukunda. Amen, amen.
Fanya attention.
Muragabe.
Unajua tukiangalia nombre ya balozi,
Turavye igitigiri c'abarozi,
95% ni banamuke.
99 n'abakobwa.
Balozi wanakuwa bapumbwe, banamuke bapumbwe, manake wanaruka usiku mingi sana.
Abagore bararoga sha.
Kisha mubale ba mingi.
Muri barya benshi rero,
Wewe uko hapa na unaombaka Mungu, unaogopa Mungu.
wowe uri hano urasenga kandi ukanatinya n'Imana,
Après useme Mungu anakupenda sana wale wengine.
ngo Imana iragukunda, ngo si uko Imana igukunda gusumba ba bandi.
No. Jipige hivi, sema Mungu ananipenda sana sana sana.
Imana iracankunda cyane.
Hey. Papa uko hapa tu unatulia, uko Mkristo.
Wowe uratuje uri umukristo.
Bababa na madeka zabo. Na makosa bazambi zabo.
Hamwe n'ibyaha byabo.
Ku Facebook wanafanya blague moya.
Muri Facebook bakora ibintu,
Biko batu biko mu réunion.
abantu bari mu nama,
Réunion ya macouple.
inama y'abantu bubakanye,
Kisha banasema hivi.
bakaca bavuga bati
Bibi ya papa moya mwenye iko hapa,
Ati umugore w'umupapa runaka ari hano, ari hanze.
iko pale nje. Sasa mimi namwambia asiingie juu sijue kama bwanake iko hapa.
Rero ndamubwiye ati ntiyinjire, sinzi ko umugabo wiwe ari hano.
Sasa we baba mwenye unaona kama uko hapa
Rero wowe wa mupapa uzi kuri ngaha
na uko na bibi yako, usiogope.
ukaba ufise umugore wawe, ntutinye.
Lakini wewe mwenye uko hapa na unaona kama hauna bibi yako,
Wowe uri hano uzi ko utamugore ufise,
tutataka kupatia chance utoke.
rero tuguhaye akaryo ko gusohoka.
Tutazimisha tala.
Hazozima itara.
Comme ça wewe mwenye unaona kama bibi yako haiko hapa,
Wowe uzi ko umugore wawe ari hano, usohoke ntibakubone.
utoke basi kuone. Comme ça bibi yako akiingia sikuone.
Hama umugore wawe niyinjira ntakubone.
Asema tutazimisha tala une minute. Sawa?
Ati zima itara umunota umwe, sawa sawa, rimwe kabiri gatatu, bagaca bazima.
Sawa. 1 2 3. Banazima tala hivi. Kukuya washa tala.
Ati ata
Bababa bote balikimbia abiko tena.
abapapa bose bamaze kwiruka.
Manake bote balikia mule abakia na bibi yao ya kweli.
Bisigura baje hajya ni abagore bari bafise.
Kisha wewe uko hapo unatulia pembeni ya mama.
Wewe uri ngaho uratuje impande ya mama,
Après bakia kwambia sema no, Mungu anakupenda sana wengine. Bongo.
bazi bakubwira ngo
Baba sema Mungu ananipenda sana kuliko wengine.
uvuga ati Imana irankunda cyane gusumba ibindi byose, ni naza kubyemera.
Na hata itika bamiguse. Anasema na nchi yako itaitwa aliyeolewa.
Kandi igihugu cyawe kizokwitwa uwarongowe.
Unajua mama mwenye anaolewa njoo anajua gisi gani bwana yake anampendaka.
Urazi umumama yarongowe, arazi ingene umugisha umukunda.
Unajua kama hakuna bwana mwenye ana nguvu mdunia.
Murazi ko atamugabo adafise inkomezi ku isi.
Kila bwana yuko na nguvu sana.
Buri mugabo wese afise inkomezi.
Kila bwana yuko na nguvu sana.
Buri mugabo wese afise inkomezi.
Ukipenda jua nguvu ya Bwana, gusa bibi.